Naam, ni kikosi ambacho kiko katika kampeni ya kuhakikisha anachukua pointi tatu muhimu katika kila mchezo. Ni timu ambayo of course ina focus kubwa kwelikweli, ni katika namna ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. So far ni wachezaji wa Young Africans ambao vichwa viko chini, lakini akili iko juu. Wanawaza namna gani ambavyo watarudisha heshima, watarejesha heshima ya klabu yao ambayo heshima iliyopotea kwa mechi takriban 6-7 msimu huu. Kimsingi wachezaji ambao wana shauku, wana hasira ya kufanya kitu zaidi ya hivi ambavyo sasa hivi wamekuwa wakifanya. Baadhi ya wachezaji wa ndani ya kikosi cha Yanga hali imekuwa sio nzuri, hali imekuwa sio nzuri wakishutumiwa kushuka viwango. Tunamzungumzia mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube, nyota wa zamani wa Azam Football Club, na mchezaji kama of course Stephane Aziz Ki ambaye inasemekana naye pia kiwango chake kimeshuka, wengi wakiwa na mdoubt, wengi wakiwa na mchallenge, wengi wakiwa na of course wako they people are not happy with Stephane Aziz Ki's performance this season, lakini ni pengine hii ni kutokana na fatigue ama ni tiredness, ni ile hali ya kuchoka ambayo yuko nayo na ni kutokana na kazi ngumu ambayo alifanya msimu uliopita. Tunafahamu vyema juu ya uwezo wa wachezaji hao. So far so good, ni nyakati nzuri, ni nyakati ambazo kila kitu kinakwenda kwa vizuri, kila kitu kinakwenda kwa vizuri, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Huyu ni Stephane Aziz Ki akiwa anazungumza mawili matatu na moja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri katika idara, katika of course management ya Young Africans. Ni timu ambayo ina mashabiki wengi, no doubt, ni timu namba moja barani Afrika ni timu namba moja katika soka la Tanzania, lakini pia kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati kwa kuwa na mashabiki wengi. Yanga ni timu ambayo of course iko very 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 strong, na hichi ndicho ambacho kimejidhihirisha katika mechi kadha wa kadha ambazo wamekuwa wakizicheza, performance ya wachezaji wa Yanga, lakini pia namna ambavyo wana strive kuhakikisha wanafanya vizuri. It has always been fantastic, ni fantastic kweli kweli.